Jambo la kwanza, katika baadhi ya mamlaka za maji kumekuwepo tabia ya kufanya kazi kwa mazoea na kuzoea matatizo ya wateja. Wananchi wamekuwa na malalamiko mbalimbali ikiwemo kutopata huduma kwa wakati, na baadhi ya watumishi wanazoea malalamiko ya wateja wao kiasi kwamba hawatimizi majukumu yao kwa ufanisi. Wananchi wa Tanzania wangependa waone watendaji wa mamlaka za maji wanasimamia na kuhudumia wananchi ipasavyo. Kwa hiyo, mtumishi ambaye haendi na kasi inayohitajika, hakuna faida ya kuendelea na mtu huyo. Lakini wamekuwepo watumishi ndani ya mamlaka za maji ambao sio waajiriwa. Kule TANESCO tumelizoea kuwaita vishoka. Sasa inaonekana kuna vishoka upande wa sekta ya maji, na watu hao wanachafua sana jina la wizara na jina la mamlaka za maji, kwa kuwa wanawaunganisha maji wananchi bila kufuata utaratibu, na wanasababisha malalamiko mengi na baadhi ya maeneo kukosa huduma ya maji. Na kwa taarifa nilizonazo, watu hawa wana mtandao au wanashirikiana na watumishi walio katika mamlaka za maji. Kwa hiyo, Mheshimiwa Naibu Waziri na timu yako nzima, mkalifanyie kazi tatizo hili, mdhibiti vishoka, na mtumishi yeyote atakayebainika kushirikiana na vishoka, basi huyo hatufai kuwa naye katika utumishi wa umma, achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Jambo la pili ni umuhimu wa mamlaka za maji kujiendesha kibiashara. Sasa ni wazi kuwa huduma za usambazaji wa maji zinazotolewa haziendani kabisa na mapato yanayokusanywa, lakini tunapoteza fedha nyingi. Sasa katika karne hii hatuwezi kuendelea na utaratibu huu ambao ni utaratibu wa bora liende. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, nawaomba mbadilike na mdhamirie kujiendesha kibiashara, mkajiwekee mkakati wa kuboresha huduma zenu, mfanye kazi kwa kujituma, kwa uzalendo, uadilifu na weledi. Linawezekana tukiamua.